Sawa. Masantula kwema?
Kwema kwema, inakuwaje?
Hongera sana kwa kazi.
Ah, asante sana. Nashukuru Mungu. Mungu mwema. Atupa afya tele, ndio maana tunafanya kazi kwa weledi.
Nikajua utakuja na vile viatu vyako vile. Vile vinaitwaje vile?
Ah, vile Kasongo.
Eh. Ah, vile ndio Kasongo.
Kasongo.
2 in 1.
Mbona wewe?
Leo niseme hongera ya tasnia nzima na wewe ukiwemo ndani, mmeletewa tuzo za comedy Tanzania kwa mara ya kwanza.
Naam, ndio.
Hii inakupa tafsiri gani?
Ndio. Hii inanipa furaha kubwa sana kuonyesha kwamba tasnia ya comedy sasa watu wajua kabisa kwamba ni moja ya tasnia ambayo imesimama na iko vizuri na inafanya vizuri. Ndio maana unaona watu wamekaa wakaona kwa nini jambo sio, maana kama kila ukipita kona watu wanaenjoy, ukija kwenye simu unacheka, ukija kwenye TV unacheka, ukienda stejini unakuta watu wanachekesha. Kwa hiyo tasnia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi naishukuru sana Mwenyezi Mungu na yule aliyempa wazo Bwana Omari, Bwana Ommy Dimpoz, kuweza kukutana na wadau, kushawishi na kuleta wazo kwa serikalini ambapo ni bodi ya filamu na nazungumzia na BASATA na wenyewe wakamuelewa. Hatimaye jambo limekuwa zuri na limekuwa la heri kwa mtu kama mimi ambaye nimeanza kidogo nyuma sanaa ya kuchekeshaji. Niseme tu Mungu ni mwema. Yeah.
Ommy Dimpoz kutoka kwenye muziki amekuja kuandaa tuzo za comedy. Kama anavyosema anapenda comedy kuliko hata muziki.
Yeah.
Hii inakupa tafsiri gani?
Inanipa tafsiri kwamba tunachokifanya ni kizuri. So tu ili kila mtu ana passion yake. Kila mtu passion yake. Kwa Ommy amesema kutoka moyoni. Katika vitu ninavyovipenda kwenye maisha yangu ni comedy. Alafu kumbuka huo muziki tunategemeana, kama amesema pale Ommy, na kweli iko hivyo. Waimbaji wakitoa nyimbo wanategemea sisi tufanye zile clip za challenge ambazo zitamfanya mtu aenjoy kupitia sisi wenyewe wachekeshaji. Umeona? Kwa hiyo tunategemeana.
Oh yeah.
Kwa hiyo lazima apende tu kwanza. Cha kwanza lazima apende.
Oh yeah. Oh yeah.
Na comedy yote unaona asilimia kubwa wanaofanyaga challenge nzuri ya muziki ya msanii yote na ikapendwa ni comedian. Ni comedian ya.
Sahihi. Ni kurudishe nyuma kidogo, vizuri sana kuhusu tuzo, lakini tuzungumzie rafiki yako, mtu ambaye unafanya naye kazi, Gladness Kifaluka.
Naam. Naam.
Juzi kati amezungumza kuhusiana na afya yake ya akili kwamba alikuwa na stress na wewe unafanya naye kazi. Pengine uli notice kitu chochote mkiwa kazini?
Mimi tumemaliza. Mimi kwanza ndo first one. Yule ni rafiki yangu, mshikaji wangu, afu vile vile bosi wangu. Umeona mimi nina muda sikuwepo kwenye kipindi. Ndo first one naingia sasa kitimtimu nimerudi. Kwa hiyo tumefika pale tumeshoot, tumemaliza. Baada ya kumaliza sisi tumeachana, bahati nzuri mimi nikawa nimepata safari. Kwa hiyo yani hata hao mimi napigiwa simu, mimi nimerudi leo. Kwa hata napigiwa simu sielewi chochote, nikimpigia simu naye ashike, kwa sababu mimi na mambo yangu afu niko na kazi yangu ambayo inahitaji ni stick sana. Kwa hiyo sikuweza kufuatilia chochote mpaka atakapotulia nitaongea naye nijue kinachoendelea. Kwa kweli sijui chochote.
Wewe sanaa hii imewahi kukupa stress, ukapata msongo wa mawazo, pengine ukawa unachukia mitandao, utake kuongea na mtu, kuna kitu kinakuumiza?
Hiyo yote kwenye yaani stress zipo. Stress zipo. Maana sisi tunafanya, unaweza ukafanya kazi yako tu nzuri tu, ukaamini ni nzuri na ina enjoy na haina madili ya mtukana mtu, haijaonyesha madili machafu, lakini bado ukatukanwa tu vile vile. Kwa hiyo vitu vya kawaida kwenye stress, kwenye mambo ya sanaa ni vitu vya kawaida. Anavikwepeki vipo tu.
Kama ungepata neno zuri la kumwambia Pili kutokana na kile anachokipitia, ungemwambia nini?
Pili siwezi nasema tu kama kwanza Pili ni mzazi, ni mama wa watoto, ni mama mwenye mambo mengi. Kwa hiyo unakuta ana vitu vingi sana anafanya huko, anahitaji watoto wakue, anahitaji maisha yaendelee, anahitaji kusimamia kazi zake. Mimi nimwambie tu kwamba astiki na kazi zake, muombe Mwenyezi Mungu, kama kuna jambo la msibu litakaa sawa, kwa sababu Mungu ndio muweza wa yote. Muombe Mwenyezi Mungu tu mambo yanaendelea.
Lakini wewe hauna taarifa na hicho anachokipitia.
Sina taarifa yoyote. Mwenyewe nashangaa nini napigiwa tu simu. Bwana mimi sielewi kwanza. Hasa kiweza maana mimi nimetoka naye jana sina stress yoyote, na ukiangalia
Hakuonyesha akiwa na stress.
hapana, shoot mwanzo mwisho, buti buti. Kwata kwata, na shoot mwanzo mwisho.
Oh. Kwa hiyo inawezekana yale maumivu anayashikilia ndani kwa ndani.
Hata kidogo. Hasa mtu mimi mwenyewe huwezi kujua ninawaza moyoni mwangu, naumia moyoni mwangu huwezi kujua. Umeona bana? Kwa hiyo haya ni yeye na yeye, kila mtu anajua vitu vilivyopo moyoni mwake.
Tuzo zimekuja Masantula, chochote ambacho ungependa kuambia Watanzania? Anza kuomba kura ndugu yangu.
Niseme tu yote atakayeingia kwenye category, niseme tu Tanzania, huu ndio mwanzo wa Ya chachu kubwa sana ya komediani sisi, na furaha yetu kubwa kuona maendeleo kama hivi. Haijalishi hata asipochukua mimi akachukua mwingine, mimi kwangu ni furaha kwanza. Kwanza ni kitu kikubwa sana ambacho kwa mara ya kwanza kinafanyika, afu ni kikubwa ambapo sanaa inaonekana sasa ina thamani na watu watapata riziki na watajua kabisa hata yeyote anayefanya kazi atafanya kazi kwa weledi, kujua kabisa sasa hii kumbe ni kazi kama kazi zingine watu wanavyoingia ofisini. Kama wewe hapo umeingia kazini umenishikia mua hapa, mimi natafuna, muona bwana uko kazini. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo.
Kweli.
Kila kwamba ni kazi kama kazi nyingine. Ndio.
Masantula, kila la heri shehe.
Amina, amina, amina.
Pate tuzo hata 3 4 hata 10, kwani iko ni sema zibaki 7 tu za wengine, sio kweli.
Hata 10.
2 3.
Sio mbaya. Kuna
Tuko sawa? Masantula kwema?
kwema kwema inakuwaje?
Hongera sana kwa kazi.
Asante sana. Nashukuru Mungu. Mungu mwema. Atupa afya tele, ndio maana tunafanya kazi kwa weledi.
Nikajua utakuja na vile viatu vyako vile. Vile vinaitwaje vile?
Vile Kasongo.
Ah, vile ndio Kasongo.
Kasongo.
2 in 1.
Mbona wewe?
Leo niseme hongera ya tasnia nzima na wewe ukiwemo ndani, mmeletewa tuzo za comedy Tanzania kwa mara ya kwanza.
Naam, ndio.
Hii inakupa tafsiri gani?
Ndio. Hii inanipa furaha kubwa sana kuonyesha kwamba tasnia ya comedy sasa watu wajua kabisa kwamba ni moja ya tasnia ambayo imesimama na iko vizuri na inafanya vizuri. Ndio maana unaona watu wamekaa wakaona kwa nini jambo sio, maana kama kila ukipita kona watu wanaenjoy, ukija kwenye simu unacheka, ukija kwenye TV unacheka, ukienda stejini unakuta watu wanachekesha. Kwa hiyo tasnia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi naishukuru sana Mwenyezi Mungu na yule aliyempa wazo Bwana Omari, Bwana Ommy Dimpoz, kuweza kukutana na wadau, kushawishi na kuleta wazo kwa serikalini ambapo ni bodi ya filamu na nazungumzia na BASATA na wenyewe wakamuelewa. Hatimaye jambo limekuwa zuri na limekuwa la heri kwa mtu kama mimi ambaye nimeanza kidogo nyuma sanaa ya kuchekeshaji. Niseme tu Mungu ni mwema. Yeah.
Ommy Dimpoz kutoka kwenye muziki amekuja kuandaa tuzo za comedy. Kama anavyosema anapenda comedy kuliko hata muziki. Hii inakupa tafsiri gani?
Inanipa tafsiri kwamba tunachokifanya ni kizuri. So tu ili kila mtu ana passion yake. Kila mtu passion yake. Kwa Ommy amesema kutoka moyoni. Katika vitu ninavyovipenda kwenye maisha yangu ni comedy. Alafu kumbuka huo muziki tunategemeana, kama amesema pale Ommy, na kweli iko hivyo. Waimbaji wakitoa nyimbo wanategemea sisi tufanye zile clip za challenge ambazo zitamfanya mtu aenjoy kupitia sisi wenyewe wachekeshaji, umeona? Kwa hiyo tunategemeana.
Oh yeah.
Kwa hiyo lazima apende tu kwanza. Cha kwanza lazima apende.
Oh yeah. Oh yeah.
Na comedy yote unaona asilimia kubwa wanaofanyaga challenge nzuri ya muziki ya msanii yote na ikapendwa ni comedian. Ni comedian.
Sahihi. Nikurudishe.